Sasa bwana, katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Salma alikuwa amepigiwa simu na hiyo simu ilikuwa inatoka kwa Judy. Sasa Judy anataka kuongea nini? Hiyo simu ilibeba ujumbe gani? Tukumbuke kwamba hiyo siku Salma alikuwa yupo kwenye sherehe za ufunguzi wa restaurant yake, lakini pia alikuwa amevalishwa pete ya uchumba kama sikosei na huyu kijana wa kuitwa Alex. Nimeona pia komenti zenu wasikilizaji wengi wanatamani sana kumpata mwanaume kama Alex. Sio kama wapo, tupo, tupo bana. Oh, ndio hivyo tupo. Unataka nini sasa? Kama Alex niko hapa Ankojay inajali na kila kitu unafanya, nakupa simulizi asubuhi, mchana, jioni, unakula simulizi, unashindia simulizi, maisha yanaenda. Ndipo. Kwa hiyo sasa hiyo siku Salma ndo alipigiwa simu na Judy. Tukumbuke Judy ni mbaya wake. Wana kaushindani kidogo kakumpata Alex. Sasa tujue mwisho wa siku nani atamuini Alex, lakini mpaka sasa tunaona kabisa Salma ameuteka moyo wa Alex, lakini Judy anapambana usiku na mchana kuhakikisha anampata huyu Alex. Hebu karibu tukapate kujua simu hiyo ilibeba ujumbe gani kutoka kwa Judy. Karibu katika hii sehemu ya 4, mzigo mtamu kutoka kwake Baby Love. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Karibu. Mimi na Alex hapo tuko tu tunapita kila meza kuongea na watu, kuwakaribisha, kupiga story mbili tatu. Tulifika meza ambayo alikuwa amekaa Felix na Bruno. Alafu kulikuwa kuna wakaka kama watatu, jumla kawa kama wako watano. Tuliwasalimia vizuri tu, kila mtu alikuwa anatoa neno lake. Wengine wanasifia, huku wengine wanamwambia Alex kwamba ameokota dodo. Hongera hapo kama zote. Felix alikuwa amesimama akasogea karibu na sikio langu. Akaniambia, ulivyopendeza utafikiri unajua kusoma vile. Felix aliniambia kwa sauti ndogo sana, lakini ilinishtua moyo, nikaona aibu. Alafu yeye alikuwa anacheka, akasema kwa sauti, hongera bwana. Sasa na mimi ikabidi tu nicheke, nikasema sawa usijali. Bruno akamwambia Alex kwamba wewe unatutambulisha mapema jamani. Mimi nilikuwa naandaa mashambulizi hapa, mashambulizi makali. Baada ile la mwanzo kufeli. Ah, Salma wewe ni mrembo sana, kila mtu anatamani awe na wewe. Alex hongera bwana. Felix akajibu, ah wewe, nani anataka kuoa mwanamke ajue kusoma bwana? Si unaleta ujinga kwenye ukoo. Wewe dogo vipi? Hapo Felix akawa amemjibu Bruno ambaye ni ndugu yake. Felix aliongea hayo maneno kwa kashfa huku akawa ananitazama kwa dharau mno. Mkononi alikuwa ameshika glasi ya pombe kali, alafu alikuwa anainywa yote kwa pamoja. Alex alitabasamu tu, lakini sura yake Alex iliongea jambo. Akanishika mkono alafu hakumjibu Bruno, tukaondoka zetu mpaka kwa kina Ino. Wakati huo mama alikuwa ashaenda nyumbani tayari. Tumefika mezani kwa kina Ino pamoja na mdogo wangu Subira. Ghafla simu ilianza kuita. Kucheka alikuwa anapiga alikuwa ni Judy. Kwanza nikashtuka. Kwa nini Judy anipigie mimi simu? Kwamba Judy ana lipi la kuniambia? Kuna kitu gani? Sasa bwana, si nikapokea ile simu. Najuta hata kwa nini nilipokea ile simu, najuta. Kabla hata sijaita ile kwamba kiita ile halo nyie, si akaanza matusi bwana. Na kusema ule kweli wala sikuwa na muda kujibizana na Judy. Pale pale nikaikata ile simu. Judy akapiga tena. Sasa mdogo wangu Subira akaniambia, hebu bwana situharibie siku hiyo, nipe mio simu. Kweli Subira akaipokea ile simu. Subira akasema, wewe ukiachwa jua kuachika bwana we. Hebu tuache, tupo kwenye raha zetu. Subira aliongea hivyo huku anacheka, yani kama vile anaufanya utani hivi. Judy alikuwa anaongea kama kasuku. Judy alikuwa anaongea huku analia, anasema, yani siku ya leo na hapa Salma utailipa Salma, na hapa nitakukomesha. Mimi wa mjini nimekuja kabla yako nakwambia, kwenye hili jiji mimi ndo mimi. Judy aliongea, unamsikia kabisa ile sauti ya mtu analia ile. Nikasema, oh, kumbe taarifa ameshazipata huko. Tukio la leo kumbe taarifa zimemfikia. Sasa wakati mimi najiambia hivyo, mdogo wangu Subira akamjibu bwana, kumbe umekuja eh? Pole, si wenzio mjini hapa tumezaliwa toka enzi na enzi. Tupo hapa tangia kwenye kiuno cha baba yetu. Kwa hiyo Bon Town kitambo mno. Bye. Subira akaikata ile simu. Alafu akaniambia, dada, hebu achana na huyu mpuzi. Hapa hakuna kuachana na Alex. Sisi ndo ving'ang'anizi professional, hatuachiki dada.
Tulicheka kama mazuri. Alex alituita. Akauliza pale, jamani, mbona vipi mmejitenga pembeni kulikoni? Tukamwambia sisi tuko sawa. Tulikuwa tu tunateta kinyumbani kidogo. Alex akacheka akasema mje basi huko. Kweli tukaenda kujumuika wote, tukawa wanne sasa. Yaani mimi na Alex, alafu Ino yuko na mdogo wangu Subira. Mimi natazama tu alafu nacheka mimi mwenyewe. Unajua sikumwambia hata Alex kama Judy amenipigia simu. Sikumwambia. Ila nilikuja kugundua Judy anapiga sana simu kwa Alex. Alafu Alex alikuwa na mute zile simu za Judy. Mimi namkata jicho la chini chini tu. Siku yetu ilikuwa ni nzuri sana. Hiyo siku tuliondoka saa 5 usiku. Baada ya watu wote kutawanyika. Kumi nilipanga pale ratiba vizuri, kesho ndo tunaanza kazi. Nikiwa niko njiani kuna message iliingia kwenye simu yangu. Tukarudi nyumbani, hapo tumeshakuwa wachumba sasa. Kwa hiyo yani najiachia, niko penzini, sina hata shaka na Alex wangu. Kesho yake niliamka alfajiri. Imagine eti nawahi kazini. Alex akaniambia, we, kuna wafanyakazi wengi sana. Wewe unaingia saa 1 tu au saa 2. Nyie, siku hiyo tulienda na Alex, akanielekeza jinsi ya kusimamia wafanyakazi, akanielekeza jinsi ya kupiga hesabu, yani alinielekeza kila kitu tena kwa ukaribu. Nikawa nasikiliza na namuelewa vizuri tu. Hakujali sijui kusoma wala sijui nini, lakini alinipa majukumu makubwa ni yabebe na akaniambia nijiamini. Akaniambia, mpenzi wangu, lazima uwe bora hata kama wengine wanakudhihaki. Nikasema sawa. Kwa tulishinda wote ofisini siku yenyewe hiyo. Alikuwa ananisaidia kusema ule kweli. Kitu akikiona kipo sawa na nielekeza vizuri sana kwa kutulia, yani mpaka nikasema ah, Mungu, sijui nikupe nini, asante. Mama yake Alex alimpigia simu akamwambia eti aende haraka mno nyumbani, lakini Alex alikataa kwenda nyumbani kwao, na hata mimi nilimbembeleza aende asije akaniongezea chuki kwa wazazi wake, lakini Alex akaniambia sitaenda kwa sababu najua wanachoniitia. Nikamwambia Alex, wanakuitia nini? Wamepata taarifa ya uchumba wetu na kila kinachoendelea taarifa wanayo. Kwa hiyo sitaki kuwaambia chochote, waache wabaki na huyo Judy mpaka watakapokaa sawa. Sasa Alex ndo ameamua hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja kumlazimisha hata. Usiku tulifunga zetu mida ya saa 4 hivi nakumbuka. Tukabaki pale tunapiga hesabu na Alex wangu baada ya wahudumu wote kufanyaje kuondoka, na akanieleza kutunza mtaji na faida inakuwaje kuwaje. Kwa hiyo mimi nikaelewa vizuri tu. Ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini nilipata mahela mengi sana ya faida. Maana tulijaza watu wenye hadhi zao kusema ule kweli. Tuliondoka usiku sisi wenyewe tukaenda zetu kwetu. Alex aliniambia kwamba inatakiwa tuhame pale kwangu, tutafute nyumba nzima. Nikasema sawa. Alex alikuwa ameshanifungulia akaunti ya bank, akasema nihakikishe kwamba kila siku faida inaingia bank. Yaani nikishawapa posho wafanyakazi, nihakikishe faida inaenda wapi? Bank. Yaani wanalipwa mwisho wa mwezi, lakini kila siku wanapewa posho kwa ajili ya usafiri au vipi, yani watajua wao, ila tu kula ni pale asubuhi, mchana, usiku, kula ni pale ofisini. Kwa ile posho nauli nilikuwa nawapatia. Kesho yake asubuhi Alex alikuwa anaingia kazini. Akaniambia kwamba atakaa huko wiki moja ndipo atarudi Tanzania. Nikasema nitakumisi hatari Alex. Unajua Alex nilikuwa nimeshamzoea. Tunalala na kuamka wote nyie. Alex akaniambia Ino ataniletea simu na kuwa ameshampa maelekezo, lakini pia kuna mtu atakuwa ananijia, yani kwa ajili ya kunipeleka mimi kazini na kunirudisha kila siku. Nikasema sawa baba. Basi Alex aliamka asubuhi kabla hata safari, akaomba chakula chake ashibe, na mimi nikampa chote, yani chote. Aliondoka jamani, aliondoka alfajiri akaniacha mimi najipumzikia. Mkaka anakula nyie huyo. Najua mtakuwa mnanielewa, sio kula eti chakula sijui ugali sijui wali, anakula mambo. Aliniacha niko hoi najipepea tu. Kulipokucha majira ya saa 1 nikaamka. Nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kazi yangu. Unajua bwana, pesa zinambadilisha mtu. Yaani mimi nilibadilika. Kwa ile siku moja Hey, hata kutembea kwangu mwendo ulibadilika. Sio ule natembea kila siku, sijui kuongeza, kila kitu mimi mwenyewe tu nilijiona imebadilika. Salma mie, utaniambia nini? Madam Boss niko hapa. Basi nikachukua zile pesa ambazo Alex aliwahi kunipatia mara ya kwanza kabisa kama asante. Na kuna zingine nilikuwa nimeongezea, zilikuwa kama 800,000 hivi. Kama 700,000 800,000 sikosei. Sasa wakati dereva amenifuata nilimwambia kwamba kuna sehemu nipitie mara moja. Kwa nikamwelekeza kwenye kituo fulani hivi kinalea watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Alafu wengi pale huwa ni walemavu. Nikatoa zile pesa zote nikawapa pale kama sadaka. Na sikuwa na kazi nazo, lakini ni pesa ambazo nilizithamini sana, maana ndiyo sababu ya hii safari yangu ya maisha. Nikazitoa huku namuomba Mungu. Yaani ile nilikuwa natoa kama sadaka, lakini nikawa namuomba Mungu kwamba hii sadaka nayoitoa iwe ni mwenye kusamehewa, yani nisamehewe dhambi zangu, maana nakwenda kubadili dini. Na siku zote nilikuwa naomba nife nikiwa na dini yangu ya Kiislamu. Niliomba hata siku ya mwisho nifufuliwe nikiwa Muislamu. Lakini kila kitu naona kinakwenda kubadilika. Kwa nilimkabidhi Mungu hatima yangu ya maisha. Huku nikawa nasema kwamba dini zote ni sawa, wote wanamwabudu Mungu mmoja ambaye yuko juu. Hata huku ninapokwenda pia ni salama pia. Basi baada ya kutoa zile pesa kama sadaka nikaondoka kuelekea kazini. Siku hii nilichelewa kidogo kuingia, maana nilipitia kule kituoni kule wanapokaa hao watoto ambao wana uhitaji. Kwa mimi nilifika kazini ilikuwa mida ya saa 3 za asubuhi. Kwa hiyo siku nilikuwa nimechelewa kidogo. Ajabu ni kwamba nilimkuta mamake Alex yuko pale. Unajua nilishtuka kidogo. Lakini nikamkaribisha kwa furaha huku nikawa nacheka kawaida tu. Ila yule mama hakuwa anacheka tena. Sura alikuwa amekunja kweli kweli. Niliomba Mungu asije akaniaibisha hapa. Asije akaniaibisha. Maana akianza kuropoka mbele ya wafanyakazi nitakuwa nimekwisha mie. Uweze amini, yule mama hakuwa anacheka. Sura alikuwa amekunja kweli kweli. Niliomba Mungu asije akaniaibisha. Nikamwambia mama, naomba tuongee ofisini. Na afadhali kusema ukweli alinielewa. Akainuka tukawa tumeingia ndani. Nilimsalimia vizuri tu kwa heshima. Nikamwambia mama karibu. Akasema asante, naomba niongee kilichonileta hapa. Kwanza ongea ofisi yako nzuri. Nikamwambia asante mama. Unajua mara zote sikulisahau neno mama hata kwa sekunde. Walau nilitaka niwe mwenye heshima kidogo bila kujua kwamba amekuja kufanya nini. Akaniambia hivi, wewe una wazazi we binti? Nyie, lilikuwa ni swali la kwanza liniuliza yule mama. Tena hapo ananitazama usoni. Nikamwambia ndio. Hivi huwa unawadharau wazazi wako? Hapo nikajifikiria kidogo. Nilipojifikiria akanitazama. Nikamwambia hapana mama, kwa nini unasema hivyo? Nasikia sasa hivi Alex anaishi kwako, si ndio? Mimi nilibaki kimya, sikumjibu kitu. Lakini huyu mama akaendelea kusema, hata siku moja alishawahi kuja nyumbani kwao kusalimia? Ulishauliza ni kwa nini hataki kuja kwao? Unataka kunitenganisha na mwanangu, si ndio? Nikamwambia hapana mama, haiko hivyo. Ila ni nini? Unaona raha anavyochezea pesa kwako, si ndio? Sasa unaendeshaje biashara ikiwa hata kusoma wewe hujui? Au ndo mnachezea hizo pesa eh? Hapo nilibaki kimya. Yaani napikicha pikicha tu vidole. Akaniambia hao wazazi wako wako sawa kweli, wana akili timamu? Unachumbiwa vipi bila wazazi wa kiume kuwepo wala kutoa baraka zao? Hivi huoni hivi huo ndo uchumba kweli? Nikamwambia mama, naomba nisamee mamangu. Sikujua kama Alex atafanya vile. Haya. Na baada ya kujua ulifanya nini? Hujui kama katelekeza mwanamke mjamzito nyumbani kwake? Eti hilo we hujui? Hasa hapo mimi nikawa nawaza nitajitetea vipi? Kwa nilibaki nimeinama. Yule mama aliongea maneno mengi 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 hadi mengine ya kunikashifu.
Aliongea tena akaniambia kwamba anamtaka Alex nyumbani haraka iwezekanavyo. Jamani, utafikiri labda mimi ndo nimemfunga kamba huyo Alex nyumbani kwangu. Kwa nilibaki tu kumwomba msamaha mara nyingi tu mpaka Ino akaingia. Ino alipoingia nilihisi uokozi umefanyaje? Umefika sasa. Ino alishtuka kumuona mama yake pale. Akamwambia, mama, umekuja na huku? Mara ngapi mama nimekuambia matatizo yako wewe na Alex malizaneni. Malizaneni nyie na sio kumuingiza huyu Salma. Kwa hiyo wewe unanifokea. Naomba tuongee nje mama sasa hivi. Nyie mnajua Ino ni mwehu aise. Mamake aliinuka wakatoka nje. Ino akaniambia anakuja Salma. Nikamwambia sawa. Kweli Ino akaondoka pamoja na mama yake. Kwa hiyo sikujua huku aliongea nini, lakini kama baada ya nusu saa ndo Ino alikuja. Akaniuliza pale, mama amekwambiaje? Mimi nikamsimulia vile ambavyo mama ameniambia na anataka Alex aende nyumbani. Ino akaniambia msamehe, hatokutafuta tena. Wamalizane wao wenyewe, kwani namba ya mwanae si anayo. Siku akija huyu mama hapa naomba uniambie sawa. Ino alinipatia simu kubwa nzuri alafu ilikuwa ni ya kisasa. Akanifungulia pale na WhatsApp. Akaniambia Alex alisema atakupigia akifika. Nikamwambia sawa. Basi kweli hapo mimi nilifanya kazi zangu. Usiku mimi kama kawaida nilipiga hesabu kama nilivyoambiwa mtaji na faida. Nikawapa wale posho wasaidizi wangu. Kila mtu akaondoka. Unajua Zakia nilikuwa namkwepa. Sikutaka nizoeane na Zakia kazini. Sikutaka kuleta undugu mimi na Zakia. Yaani isije ile kwamba mimi kumpa kazi yakaja mazoea. Kwa mimi kumpata tu kazi ilitosha sana tu kwenye maisha yake. Kwa sikutaka ule ushoga ule uendelee. Kwa sikuwa na ule ukaribu naye tena, na hata umbea alishindwa kunipigisha. Sikuwa na cheka cheka tena kazini. Alex alikuwa ananipigia WhatsApp video call, tunaongea karibia kila siku, na sikumwambia habari za mama yake kunifata, ila Judy mara mbili alikuja ofisini kwangu kunitukana. Lakini bado sikuwa na muda wa kumwambia Alex, maana najua yuko kazini, hafai, yani sio vizuri kumchanganyia mambo. Sasa siku moja nilikuwa zangu niko ofisini, homa ilikuwa kama imenizidia, maana nilikuwa najisikia hovyo hovyo, yani karibia siku 4 za nyuma, ila tu nilihisi kwamba itakuwa ni uchovu. Lakini hii siku niliona kama vile nazidiwa, yani niko hovyo sijielewi. Kwa hiyo nilimpigia dereva aje, na baada ya kuja niliondoka kwenda kupima. Nilienda hospitali. Na mimi daktari nilimueleza shida zangu. Shida zangu ni hizi na hizi na hizi. Akaniandikia pale vipimo. Na baada ya majibu kuja, daktari akaniambia kwamba hongera, alafu punguza majukumu ya kazi. Nikamwambia daktari, why? Hapo unaongea hivyo? Vinglish vya kutupia tupia vya kudakidakia. Siwezi kushindwa mi why? What? What do you say? Something else. Ah, we. Hivi tu hata mwenyewe naviweza. Akaniambia daktari sasa, akaniambia wewe ni mjamzito. He? Mungu wangu. Nikamwambia daktari, unasema? Daktari sasa akaniambia hongera, una mtoto kwenye tumbo lako. Asi kwanza nikamuuliza hiyo mimba ina muda gani? Daktari akanishauri nenda kacheki ultrasound. Kwa nilienda hapo hapo, sikutaka hata kulaza damu. Umri wa mimba niliambiwa. Nikapiga hesabu baada ya kuambiwa umri wa mimba. Ziligonga ile siku ya kwanza kabisa mimi kulala na Alex. Nikasema Mungu wangu. Unajua nikamkumbuka ile bibi. Kumbe alijua naweza kuwa ni mjamzito na ndio maana aliniambia kwamba nirudi baada ya wiki 2. Hii siku ambayo nilipewa taarifa kwamba mimi ni mjamzito, naweza nikasema iliingia kwenye zile siku zangu za furaha iliyopitiliza. Yaani kwenye rekodi ya siku zangu ambazo nimewahi kufurahi na ikapitiliza. Basi na hii siku pia ipo. Kwanza natoka hospitalini nikasahau hata kama nililetwa na gari hapo. Imagine. Nakumbuka nilitoka hapo nikapanda bajaji mpaka nyumbani. Yaani nilisahau kama nililetwa na gari. Nilitamani kweli nimtafutie Alex nimpe hizi habari njema kwamba mimi ni mjamzito. Nilimpa dereva bajaji pesa yake nikamwambia asante, akaondoka. Na mimi nikaanza kupiga hatua kuelekea ndani. Sasa wakati naingia ndani ghafla niliitwa. Kugeuka nyuma aliyekuwa ananiita ni yule mzee Amos. Nikataka kuingia ndani akaniambia, Salma, samahani naomba kuongea na wewe. Sasa mzee Amos alipokuwa anaongea kwa upole, ilibidi nisimame nimsikilize. Mzee Amos akanisogelea. Nikamwamkia. Ila hapo moyoni nilikuwa nasema, we mzee, ukileta za kuleta, ukileta ujinga wako, safari inaenda kukufunga, sitaki utani mimi. Mzee Amos akaniambia, Salma, Naomba kwanza unisamehe. He, nyie mtu mzima anaomba msamaha. Nikasema mimi alishaisha, kuwa na amani. Nashukuru sana sana. Unajua mimi nilikuwa ni mzee mjinga kweli kweli, nakiri hilo. Ila nimerudi kuwa sawa. Judy bwana, niligundua na mimba hata sio ya kwangu. Sijui ni nini siku yule binti. Nikamwambia ulijuaje ile mimba sio ya kwako? Hapo nilimuuliza swali hili mzee Alex. Lakini kusema ule kweli msikilizaji, mimi mpaka muda ule nilikuwa naamini ile mimba ni ya huyu mzee na sio ya Alex wangu. Kwa huyu alivyokuja kuniambia kwamba mimba tena sio ya kwake, nyie nilihisi kuvurugwa akili. Mzee Amos akaniambia mimi na ule binti mahusiano yetu yalikuwa na miezi 2 tu, lakini ile mimba ilikuwa na miezi 3. Kwa hiyo alipata ile mimba kabla yangu. Uwi! Jamani nilihisi kuchoka mwili na akili. Nikamwambia okay sawa. Kwa heri we mzee. Mimi hayanihusu. Hapo nikaingia ndani kwangu jamani. Kwa hiyo ile mimba ya Judy kweli ni Alex. Mungu wangu. Hivi mimi nina ndoa kweli hapa? Nilichoka. Nilichukua simu yangu nikamwambia mdogo wangu Subira. Subira akaniambia weka kimya. Usimwambie hilo Alex. Mwache. Amini kwamba ile mimba sio yake. Na kila mtu atacheza fainali yake kwenye kujifungua. Jamani niliwaza nikasema okay sawa. Hilo simwambie mama kwanza kwamba mimi nina mimba. Subira akaniambia hilo limeisha, hata simwambie. Nikasema okay sawa. Kwa hiyo ilibidi nijisaulishe pale maneno yule mzee Amos. Yaani kama vile sikuambiwa kitu. Nikampigia simu dereva, nikamwambia nije nyumbani. Yeye mwenyewe kwanza alishangaa kwamba umeenda nyumbani. Nikamwambia samahani bwana, sikuwa sawa kidogo, naomba unisamehe. Akasema haina shida madam. Nilikuwa namsubiri Alex kwa hamu. Nikaona kama siku vile zitembei Alex mpaka arudi. Judith alikuwa anaringa kwamba mimba. Okay, na mimi sasa mimba ninayo hii hapa. Yaani kila mmoja atafute huruma ya Bwana sasa kwa mpango wake mwenyewe. Kwa dereva alinichukua nikarudi zangu ofisini. Kwa maisha yaliendelea. Siku moja Alex alinipigia simu. Akaniambia kwamba yuko airport, niende nikampokee. Ilikuwa ni mida ya saa 12 hivi za jioni. Jamani nilifurahi sana. Na akaniuliza niko wapi, nikamwambia niko ofisini. Akasema okay basi wait, nakuja hapo ofisini mke wangu, nisikusumbue. Nilikuwa namsubiri kwa hamu zote. Muda wote nilikuwa nachungulia nje. Nikisikia tu gari nachungulia nje. Kumbe wateja jamani. Kwa hiyo ilibidi nipigie simu nikamwambia jamani, wewe mbona ufiki mme? Alex alicheka akaniambia Salma mke wangu, kweli umenimisi mama. Yaani nimekuambia nakuja hata dakika 7 tu bado hazijapita umeshaanza kulalamika. Basi usinune nakuja mama, okay? Nikamwambia sawa baba, miss you. Alex alipofika cha kwanza kafunga mlango wa ofisi ili nipate kwanza busu la moto moto. Mjue bibi wangu wiki nzima limepita sijamuona eh. Yaani nilikuwa na hatari. Kwa tukaanza pale humo humo ofisini. Unajua yale mapenzi yasiyokuwa rasmi. Yanakuwa matamu hatari asikwambie mtu. Basi ndo hivyo, ikawa ndo hivyo ndo hivyo, ikawa ndo hivyo. Humo humo ofisi unachowaza wewe ndo ikawa hivyo hivyo. Tukamjazia mtoto wetu virutubisho. Basi bwana, furaha iliongezeka maradufu. Nikamwambia Alex, kuna kitu mimi nataka kukuambia lakini sio hapa. Niliwaza, unajua, nikaona huyu nitaenda kumwambia nyumbani. Kwa kuwa alikuwa amechoka na hii safari. Kwa nilimwomba yeye atangulie nyumbani, mimi nitamkuta. Alex alinikatalia kata kata, akasema tutaenda wote. Eti kwamba nikishafunga tu ofisi tutaenda wote. Alex jamani ni mbishi. Alafu mama yake ananiambia ndiye ni mtume eti arudi kwao. Alex huyu mbishi huyu hawezi kukubali. Kwanza sitaki arudi huko. Na ninajua sasa kwamba hapa nina mimba ya Alex. Watanisamehe tu kusema ukweli. Kwa tulifunga pale ofisi. Usiku tukaondoka zetu nyumbani. Tulipofika nyumbani sasa tukaoga vizuri. Wakati tupo kitandani nikamwambia mpenzi wangu. Nikamwambia bebe, naam lazizi wangu. Fumba macho, nataka nikupe surprise hapa. Aya sawa. Kweli Alex akafumba macho. Mimi nikachukua ile picha ya ultrasound nikampatia mkono, alafu nikamwambia fumbua macho. Alex akafumbua macho akaitazama. Akaniuliza hii ni nini? Hapo sasa mimi kwa kudeka, ile kudeka ile ile yenyewe ile. Alex akatuliza macho pale kwenye karatasi, kisha alitupia macho pembeni, akanikumbatia, akasema Salma, seriously? Unamaanisha ni kweli una mimba?
Hapo alinikumbatia tena, mabusu kama yote. Alirukaruka kwa furaha, amini kama ndo anaenda kuwa baba. Kwanza alinibeba juu juu chumba chote, nakwambia anazunguka, akaniambia Salma wangu jamani, Salma we, Salma wewe, nikupe nini mke wangu, nikupe nini? Nikamwambia naomba moyo wako, nipe moyo wako tu baba, huo ndo nautaka. Akaniuliza vipi kuhusu bandama na filikisi? Yaani wewe hata nini, beba na figo zake na utumbo, kila kitu kama unavitaka beba, sio moyo tu Salma, chochote unachokitaka. Akaniambia mke wangu, moyo wangu unatembea nao wewe, hivyo vingine mpe mwanangu. Jamani nilicheka. Nilicheka. Alikuwa kama kachanganyikiwa Alex kusema ukweli. Nyie nililala. Nikilalia tumbo naambiwa unamuumiza mtoto. Nikifanya hivi, vipi nikusaidie? Mke wangu sitaki kufanya, acha mimi nitafanya. Mke wangu vipi nilale kwa ajili yako? Unajua mpaka nikawa nacheka, nikamwambia hebu acha ujinga bwana. Asubuhi naamka ile alfajiri, akaniambia Salma uende popote pale. Lala bwana. Saizi ni baridi, una mtoto ujue. Nikamwambia zamu yangu ya usafi jamani. Uweze mimi Alex akaniambia nielekeze wapi na wapi mimi naenda kufanya mimi mwenyewe. Hey, John, unajua mpaka nikacheka. Naambia bwana hebu tulia. Unajua mimi muda huu nilikuwa najua utani, lakini wapi? Alikata kata kata, hakutaka niamke asubuhi asubuhi. Hakutaka niwe na inama inama. Jamani kama ingekuwa amri yake huyu, angenigeuza kama mtoto. Yaani hata kujisaidia angeniambia nijisaidie, anabeba anapeleka huko toilet. Alex aliinuka yeye mwenyewe pale akadeki choo, akadeki bafu, akafagia uwanja mpaka barabarani kule. Yaani nilikuwa mpaka najishtukia. Majirani wakimuona na vile vyumba vyetu. Nikaona mpaka aibu. Unajua mimi sijazoea jamani haya. Akapika pale chai mwenyewe, akanifuata ndani. Hapo tayari ilikuwa ni majira ya saa 2. Nikamuuliza kwenda kazini, akasema wewe uendi kokote kule. Itabidi wewe unaenda tu jioni kupiga hesabu tu. Tafuta mtu wa kupokea pesa ambaye unamwamini. Nikamwambia Alex jamani, mimi mbona niko sawa? Akasema wewe unajua uko sawa. Lakini hapo ulipo wewe ni mgonjwa, hebu jiandae tu hospitalini. Umembeba mwanangu ujue. Jamani, mtoto wa kike nikajiandaa vizuri, tukaondoka hapo mpaka hospitalini. Akanipima tena huku ananiomba samani, eti sio kama sikuamini mke wangu. Hapana, nataka tu kusikia tena na tena. Yaani anataka asikie kwa daktari kwamba mimi ni mjamzito. Yaani hata daktari amwambie mara 10,000. Nikamwambia hata usijali kipenzi changu. Alex akauliza vyakula ambavyo mimi natakiwa kula, kazi gani nisifanye, muda wa kupumzika, vitu kibao akauliza kwa dokta. Hapo ndo tukarudi nyumbani. Hapo sasa tukiwa barabarani akikutana na tuta, jamani, gari inaenda taratibu, hataki nipate mtikisiko. He. Huu kaka. Tena kumbuka siku nilimwambia mimi napenda stories za Uncle J. Akaniambia nakununulia hata huyo Uncle J mwenyewe akae hapa kusimulia. So tunakununulia simulizi sijui hakuna. Sijui ukae na simu ushinde muda wote unasubiri YouTube, hakuna. Yaani nakununulia huyo Uncle J mwenyewe anakaa humu ndani anakusimulia. Alex jamani, too much. Hasa mimi akinunulia huyo Uncle J watu si ndio watandamana huko jamani, watu wa YouTube. Fanya masiala ni na uncle wao. Basi tukafika nyumbani. Alex akaniambia, Salma, kuna kitu nakiwaza hapa. Nikamwambia niambie tu mpenzi. Ila naomba usinielewe vibaya. Kwa sababu nikashtuka, mbona hivyo kulikoni tena? Nikamwambia hata usijali, hata wewe niambie. Hapo nilimjibu huku nikaa sasa najiweka umakini kumsikiliza. Maana aliongea kama vile anamaanisha kwamba iko kitu cha muhimu sana. Akaniambia kwamba Salma mke wangu. Na mimi nikamuitikia be mume wangu. Kuna mtu niliongea naye. Nahitaji upate mwalimu urudi darasani tena. Unajua wewe bado ni binti. Kesho utasimama kwenye nafasi kubwa sana. Nahitaji hata kama ikitokea kama siku sipo, usipate mtu akakuadhibu kwa udhaifu wako. Nakuomba unielewe kwa hilo mke wangu, tafadhali nakuomba. Mjue kwanza nilijifikiria huku rohoni. Unajua inaniuma kusema ukweli, Alex kusema ukweli ananipenda ukaka watu. Hata siposema lakini naelewa kupitia macho yake na kea zake vile anavyonijali. Nikamwambia kwanza Alex, nashukuru kwa kila kitu. Na bado unanipa nafasi kubwa sana kwako. Unanipenda. Nashukuru bado unanipigania Alex, baba wa wanangu.
Chochote mimi nitafanya, wewe niambie tu. Hakuna haja kuniomba mpenzi wangu. Sasa nilipomwambia hivyo Alex kwanza akanikumbatia akaniambia sawa. Kwa vile Subira ameshamaliza shule, yeye aende kusimamia ofisi na wewe uanze kwenda kusoma. Na hapo Alex akaniambia kwamba huyo mwalimu atakayekuwa anamfundisha atakuwa anakuja hapa nyumbani. Nikasema sawa baba. Ila sasa Alex akaniambia kwamba anahitaji tuhame hapa. Akaniambia unajua kwamba Salma tunaenda kuwa na familia. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na nyumba yenye nafasi. Nikasema baba, chochote mimi niko tayari. Chochote wewe amua tu, mimi niko tayari. Yaani mimi kama kivuli chako. Akasema okay sawa. Kwa mimi nilimuita Subira, akaja nikaongea naye kuhusu kusimamia pale kwenye mgahawa. Mimi kwamba nitakuwa nakwenda usiku kupiga mahesabu na kulipa watu. Akasema okay sawa, hakuna shida sister. Ino baada ya kusikia kwamba mimi ni mjamzito, nyie Ino alifurahi sana. Yaani alikuja mpaka akanipa hongera. Akasema Alex, inatakiwa mmalize tofauti na nyumbani. Alex akasema fresh na niko kwenye huo mchakato. Basi siku yenyewe sasa Alex aliniambia kwamba kuna nyumba imepatikana iko Mbezi Beach. Kwa tulienda kuitazama, ilikuwa ni nyumba nzuri tu kusema la kweli, na niliipenda, na ilikuwa haina wapangaji. Yaani hakuna wapangaji. Akaniambiaje? Nikae, yani nikae huko huko Mbezi Beach, nisirudi tena wapi kule. Yeye akaenda kufunga mizigo yangu yote akaleta na gari. Akasema hakuna nilichokiacha. Nikamwambia okay poa. Asubuhi yake alileta pale furniture mpya, alafu ni za kisasa. Kitanda cha maana, masofa ya kisasa. Yaani nyumba iliwaka ghafla kusema la kweli. Oh my God. Nilijiona kweli nimekuwa mwanamke, tena mwanamke kamili kabisa. Niliambiwa nisijali, nitatafutiwa dada aje kuwa ananisaidia. Nikasema sawa. Zilipita siku kadhaa. Alex akaniambia kwamba kuna sehemu anataka twende. Aliniletea nguo, nikaona mbona kama hii ni safari ambayo ni special sana. Nikamuuliza kwani Alex tunakwenda wapi? Salma, naomba uniamini mpenzi wangu. Nakuomba. Nahitaji kwenda nawe nyumbani. Nataka wajue hali yako. Huyo ni mjukuu wao. Lazima tu waelewe kwamba huyo ni mjukuu wao. Hakuna njia nyingine zaidi ya kukupokea. Chochote kitakachotokea, na kuomba uwe mvumilivu. Sijajua watapokea vipi hii taarifa, lakini vumilia tu. Nakuomba sana Salma. Nikamwambia baba, kama nilivyokuambia, sina shida na wewe. Utakapotaka tutakwenda, utakachoamua nitafanya. Kwa nilimkubalia Alex kwamba kuna shida. Kwa nikajiandaa vizuri, tukawa tumeondoka. Nilifika pale nikamkuta yuko Judy. Yuko busy kweli kweli, yani hana hata wasiwasi. Alex akamuuliza, wewe mbona uko hapa? Judy ndo akasema, ndio, kwani hutaki? Alex hakumjibu Judy, mamake naye akawa ametoka pale. Mamake alishtuka kutuona tuko wote, yani niko mimi na Alex. Akatukaribisha karibuni. Hapo alitukaribisha kwa sauti ya ili mradi tu aongee. Alex akaniambia, Salma keti hapo. Mama, hivi huyu Judy anafanya nini? Kwani wewe nini kimekuleta hapa? Kwani wewe ulisema kwamba hutakuja tena hapa? Mama, kwa nini unapenda tugombane kwa mambo yasiyoeleweka? Eti hayaeleweki, si ndio? Sasa kama hayaeleweki kilichokuleta hapa nini? Hebu toka. Hapo mama mtu akawa anamfukuza makavu live. Anamfukuza kabisa Alex. Alex alichukia, lakini sasa hakuwa na namna. Ilibidi amuombe kwamba mama, naomba tuongee. Tuongee kuhusu nini? Naomba tukae mama. Yule mama akasogea mpaka kwenye kochi, akaketi, na muda huo huo alitoka na babake, akatukaribisha vizuri tu. Nikasalimia pale, wakaitikia. Alex akasema nimekuja kuomba radhi kwa yale yaliyotangulia nyuma. Kwa hiyo ni hilo tu ndo lililokuleta ama kuna lingine? Kama ni la msamaha hilo limesharekebishika. Ulipokosea wewe ni kijana wetu, tulishakusamehe. Hapo baba yake ndo alikuwa anaongea hivyo, lakini mama yake alikuwa yuko kimya tu muda wote. Alex akasema ninalo lingine pia baba. Naomba Judy awepo pia hapa kwenye ile. Kwa Judy ilibidi aitwe pale.
Alex akasema, mama, baba, naomba mnielewe, mimi ni mtu mzima. Nina maamuzi yangu na naomba mnielewe kwa hili. Kama Judy akijifungua mtoto na akawa kwangu, nitamlea mtoto kwa kila kitu, kwa kila kitu, na atakuwa ni jukumu langu mimi. Ila sitamuoa. Naongea hili nikiwa niko na akili zangu timamu. Leo nasema Judy sitamuoa kabisa. Huwezi kumuoa kwa sababu umetembea na rafiki yake. Mama, naona leo unaweza ukanisikiliza. Hautokuwa na hasira. Naomba unisikilize vizuri sana. Judy ni mwanamke niliyekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka miwili. Nilimpatia kila kitu kama mwanamke wangu, lakini hakuweza kunichukulia kama mwanaume wake. Bado sikuwahi kumtupa. Niliamini siku moja atauelewa tu moyo wangu. Huyu Judy alifikia hatua ya kuniambia nisiende nyumbani kwake, anaishi na mdogo wake. Kwa hiyo akawa yeye tu ndiye anayekuja nyumbani kwangu. Nilipata taarifa kwamba anaishi na mwanaume na sio mdogo wake kama alivyokuwa ameniambia. Ndio nikaenda hiyo siku. Baada ya mimi kufika pale, nikawa niko ndani. Baada ya kuwa ndani, alikuja mbaba mtu mzima. Ndiye aliweza kuniambia kwamba huyu Judy ni mwanamke wake. Kwa hiyo mimi nikaonekana kama nimefumaniwa na mke wa mtu. Ulitokea ugomvi mkubwa sana, na mwisho siku nilitiwa mwizi. Na sikuwa na njia zaidi ya kukimbia, maana wananchi walikuwa ni wengi sana. Hiyo siku ndipo nilipokutana na Salma. Salma alinisaidia. Salma alinificha. Sikuwa namjua wala yeye hakuwa ananijua. Ilikuwa ndo mara ya kwanza kumuona, japo aliishi mtaa mmoja na Judy. Abadan hakuwahi kuwa na urafiki na Judy. Tangu ile siku Salma ananisaidia kunificha nyumbani kwake, sikuwahi kuwa na mahusiano na Salma kipindi chote hicho. Alikuwa ni rafiki yangu tu. Baada ya kuthibitisha hisia zangu, ndipo nilipoamua kumwambia, na hapo nilikuwa nimeshavunja mahusiano yangu na Judy. Judy anakuja kusema ana mimba yangu, tayari mimi sina mahusiano naye, na umri wa mimba ni kweli. Kipindi hiko nilikuwa nipo naye kwenye mahusiano. Kwa anatumia hiyo kama fimbo kunichapia. Sasa wakati Alex anayaeleza hayo, mamake Alex kwanza alishusha pumzi, maana ilikuwa anaelezwa hapa ni mazito. Mama Alex kwanza akashusha pumzi afa akamtazama Judy, akamuuliza eti we, ni kweli haya? Jamani, hamwezi amini. Judy pale pale eti akaanza kulia. Huyu dada nyi hata aibu hana. I say. Judy akasema, oh, sio kweli mama, haijawahi kutokea kitu kama hiko. Nyie, mnajua kwanza Alex alicheka. Alex akasema, mimi sijafunzwa uongo Judy, ila wewe unaonekana ni mwalimu mzuri sana kwenye uongo. Jamani, Judy alikuwa analia tu eti. Anasema basi nitoe tu hii mimba, mimi siwezi kuzaa, nikirudi nyumbani nitaolewa na nani? Nyu vipi? Kwanza Alex akamwambia hiyo ni juu yako, sio mimi. Hiyo ni juu yako, utoe mimba usitoe, hiyo ni juu yako. Uolewe usiolewe, hiyo ni juu yako. Sasa hapo mama yake na Alex akasema hebu tusiongee chochote kwa sasa mpaka Judy ajifungue. Ila mie huyu msichana hapa hapana. Kwanza huyu ni Muislamu, swala la wewe kubadilisha dini mimi siliafiki kabisa hilo Alex. Mama, Salma ameshabadilisha dini mama. Hapo kwanza kila mtu alishtuka, mpaka Judy alishtuka. Mamake akasema, we ni kweli? Hapo ananitazama, nikasema ndio. Basi mama hapa akanipongeza sana. At least sasa siku hiyo ndio nikaona tabasamu la huyu mama kwa mara ya kwanza. Hapo ndipo Alex akasema, mama, Salma ni mjamzito. Anaenda kuwa mama wa wanangu hivi karibuni. Nyie wazazi wa Alex walifurahi ghafla na pale pale wakanipa hongera. Lakini ilikuwa ni ile hongera ya kishingo upande. Maana Judy alikuwa analia kweli kweli. Si hatukukaa sana, tukaondoka zetu. Tukaacha pale wanabembelezana hapo. Kwa hiyo mimi kwanza nikaanza masomo rasmi. Alikuja mwanamama mtu mzima hivi akawa ananifundisha. Jamani, mambo mengine aibu sana kusema kweli, utu uzima huu ndo unafundishwa. Jamani, nilianza kufundishwa pale irabu na silabi. Mimi nina kichwa kigumu jamani, yani kigumu sielewi. Sielewi, sielewi. Ilipita kama wiki hakuna nilichoambulia.
Ikawa wiki ya pili wapi hola. Yule mama akasema, yule mama unajua alikuwa ananipa moyo kwamba nitaweza tu. Nilijikuta najikatia tamaa na hata zile ndoto nilikuwa naota kuwa nitaweza siku moja kusoma, ile shauku ya kutamani kujua kwamba nikaona unajua nilikuwa namuonea haya Alex. Maana alikuwa analipa pesa nyingi sana kwa ajili ya mimi kusoma. Alafu mimi kichwa changu kenyewe ndo zero brain. Ulipita mwezi wallahi sina nililolishika kichwani. Kichwa kilikuwa kinauma mno. Yaani kama vile nilikuwa nakilazimisha nijue mambo, basi ninavyokilazimisha ndo kama vile ndo kinapata ukichaa, ndo kama kinaumwa. Mpaka homa. Nikajikuta mpaka naacha. Nikawaza, hii ni nini? Mungu wangu. Alex akienda akirudi, anauliza vipi? Naambia Alex, mimi naona nisikutese Alex, kusoma mimi sio fani yangu. Hapana, lazima kuna njia. Hebu jitahidi. Siku yenyewe nikajitahidi, na yeye yuko. Niliumwa mishipa ya kichwa, jasho likali linanitoka, nilikuwa niko hoi bin taban. Sasa Alex akamwambia yule mama kwamba alimsitisha kwanza asije tena, yani aache tu masuala ya kunifundisha. Mimi kusema ule kweli nilimuonea sana huruma maskini ya Mungu Alex. Nilimuonea huruma kwa sababu nilikuwa nimemwangusha Alex wangu. Lakini huwezi amini, Alex wangu aliniambia kwamba usijali Salma, huenda kuna shida na ndio maana unaumwa hivyo. Hiyo issue sio ya kawaida. Sasa hapa tunajiuliza kwamba shida itakuwa ni nini? Lakini hiyo shida atakuwa anaijua Mungu, mke wangu. Yaani hutaki kujali. Kila kitu kitakuwa sawa. Tuliongea hapo, nikamuuliza vipi? Unaenda nyumbani? Akasema ndio ninaenda. Wapo sawa tu. Nikasema okay sawa. Kwa mimi niliacha kusoma, nikawa niko tu nyumbani. Kimimba kikawa kinanisumbua sumbua hatari. Hiyo siku bwana nakumbuka, ilikuwa ni weekend. Kule kazini huwa wanawahi sana kufunga weekend. Nikashangaa kumuona Zakia nyumbani kwangu. Unajua mpaka nikamuuliza, wewe mwanamke? Hapo mkumbuke ni siku nyingi sana mimi naye hatujaonana huyu Zakia. Kwa ikabidi nimkaribishe vizuri tu. Akaniambia, bwana Subira ameniambia unaumwa. Nikasema nije kukuona, kumbe ni mama Kijacho. Nikamuuliza, umejuaje kama mama Kijacho? Ah bwana unaonekana tu, alafu kila mtu mbona anajua huko kazini. Basi Zakia aliponiambia hivyo nikacheka tu, maana hata tumbo pia lilikuwa bado halionekani vizuri. Kwa tulikaa pale na Zakia tunapiga story na akaniambia pale, ah Shogile, siku hizi unanichunia sana. Nikamwambia hamna bwana mpenzi. Ah kweli naona siku hizi umekuwa bosi. Ndo basi hata kucheka na mimi ndo unitaki shoga. Yaani Zakia alikuwa kama analalamika hivi. Mimi nikawa tu nashangaa, huyu vipi? Maana ananifanya nione kama vile sasa mimi na yani sijui nisemaje. Nikamwambia bwana Zakia, hebu acha upuuzi bwana. Mimi shoga yako, lakini kwenye kazi tufanye kazi. Na hapa nahitaji tufanye kazi. Oh sawa basi mimi naenda. Nikamwambia okay sawa. Akaingiza pale mkono akanipatia juisi ya tende. Akasema nilisahau juisi hii, nimekuletea zawadi. Mama Kija. Basi mimi nikachekelea nikachukua ile juisi. Nilimtoa pale mpaka getini, nikamwambia bwana mimi hata siendi mbali. Akasema haya, ushakuwa mke wa bosi wewe tena, utoke uende wapi? Upigwe na jua. Jua ila kwetu sie. Nikasema jamani. Yaani unajua Zakia alikuwa kama amepaniki fulani hivi. Haya maisha yangu haya anayapanikia. Nikasema acha bwana. Sasa wakati nataka kufunga geti akaniambia, ndo usitupe juisi yangu unywe. Ujue mimi ni maskini, nimeinunua kwa vijisenti vyangu hiyo. Nikamwambia usijali bwana. Eti maana nyie bwana mkishakuwa mabosi basi ndo basi, yani Unajua mimi nilisha tu kucheka tu. Nikatamani sasa maongezi yale fanya yaishe, Zakia ondoke zake. Hivi ushakuongea na mtu alafu unaona kama vile anakukera. Hiyo natamani sasa maongezi yale yaishe tu hadi aende. Kabla hajaondoka Zakia alinisihi sana nisiache kunywa ile juisi alikuwa ameniletea. Mimi nikafunga geti bila hata kumjibu kitu. Na ile juisi niko nayo mkononi. Napenda sana juisi kusema ule kweli, tena ya tende. Nikaiangalia huku na imezea mate. Sema tu ilikuwa ni ya moto. Nikasema ngoja tu niweke kwenye friji pate baridi kidogo, nifanyaje? Niinywe. Alexi alinipigia simu. Kwa nilipokea. Alex akaniuliza upo home? Nikamwambia nitakwenda wapi mie? Akasema okay sawa, nakuletea wageni. Sawa, nikamwambia okay sawa.
Kwa hiyo zilipita kama dakika 50 hivi kuelekea lisaa. Nikasikia pale kuna gari inaingia. Sikuamini. Nilimwona Alex, nilimwona mama yake na baba yake, alafu na Ino walikuwa wanakuja kwangu. Unajua kwanza moyo ulishtuka sana. Huu ugeni sijawahi kuutegemea nyumbani kwangu. Niliwapokea vizuri kwa unyenyekevu, tena kwa utiifu. Yaani nyie, nilisema Mungu asante umeniona jamani. Tena walikuwa na furaha kweli kweli. Basi mtoto wa kike hapo nilipika, ilikuwa ni majira ya jioni. Nilijipinda chezea wako wewe. Ule muda wa kula tuko mezani, mama yake na Alex, yani mama mkwe wangu, akawa ananiambia, Salma mtoto wangu, naomba tusameane kwa yale ya nyuma. Nimepata habari kamili, kumbe yule mwanamke ni mwongo sana. Nasikitika sana. Nasikitika sana kwa yale niliyoyatenda mbele yako. Nikamwambia mama, hata usijali. Mimi kwanza nimefurahi sana. Yaani nimefurahi mno wewe tu kuja kwangu. Na hili la kunisamee, yani ndo kabisa nimelifurahia sana mamangu. Kwa pale tulipiga sana story na hii familia yangu. Nilijiona nyie nimefaulu sana tena sana. Mama akasema, Alex, hebu mtoe pale Judy. Kampangie sehemu nyingine, akizaa mimi nitamlea huyo mtoto. Na wewe sasa urudi kwako. Nyie mjue sikuamini kwamba hawa leo wanamkana Judy mbele yangu. He, nyie makubwa. Tena mama akasema nimeshaongea na Judy, na kubwa ambalo sijalipenda kwake ni uongo wake. Angesema ukweli akatafuta njia nyingine ya kujitetea, lakini sio njia ile aloitumia. Jamani, nilimshukuru huyu mama. Nilijua kumshukuru sana sana sana. I say, mama akaniambia kwamba inatakiwa sasa mfunge ndoa sasa. Mtoto azaliwe ndani ya ndoa. He? Nikasema haya si ndo mambo. Yaani kiulaini naenda kuwa mke wa Alex na kila kitu kinakuwa kimefika tamati. Kwa hiyo yule mtoto wa Judy kama atakuwa ni mtoto kweli wa Alex, basi litabaki jina tu kwamba ana mtoto naye, lakini mke anakuwa ni mimi. Jamani, kusema la kweli, ila mimi msione hivyo, lakini sikuwa na shida kabisa na mtoto wa Judy. Hata kama atazaliwa, atalelewa, basi haina neno. Yaani mimi sikuwa na hiyo shida. Hata kama kitaka nimlelee mimi ni sawa tu. Basi mama akaniambia naomba kesho uje kwangu ushinde nikuhudumie mimi mwenyewe. Naona aibu kwa zile kauli zangu. Nikamwambia mama, nakuja mamangu, wala hata usijali. Alex alisema kabla ya yote kwamba mama yake anatakiwa kwenda kukutana na mamangu mimi ili uchumba wetu uwe wa halali na ukubalike. Basi tukawa tumekubaliana kwamba kesho asubuhi mimi niende na Alex kwa mama mkwe wangu, alafu ndo tuende kule kwa mama sasa. Ino akaingilia kati akasema bwana mimi mtanikuta kule kule. Unajua nilimtazama Imo, sijui. Nilimtazama Ino alafu nikacheka. Ino akaniuliza unacheka nini? Nikamwambia hamna, nimefurahi tu. Huyo Ino ni kama vile kamoyo kake kalisha nasa kwa mdogo wangu Subira nyie. Muda wa kuondoka ulifika, wageni wakaondoka wote. Kwa nikabaki mimi na Alex wangu. Alex akaniambia unatamani nini mama kijacho? Nikamwambia unikumbatie. Nyie Alex akacheka alafu akanikumbatia. Hapo tukaenda zetu kuoga, na baada ya kutoka kuoga akaniambia Salma, kesho naondoka usiku. Si unajua? Nikamwambia ndio. Nitakumisi kweli kweli. Naomba leo tufanye tumjazie mtoto wetu kila kitu. Yaani tumjazie masikio, pua, macho na kila kitu. Mechi ya leo nataka iwe kali kama vile hatuna niliu tena. Nikasema sawa refa, anzisha mchezo. Kwa tulianza pale mananiliu yetu. Yalikuwa moto moto hatari. Ni Alex alikuwa moto kama kweli kesho hafanyi tena. Ila mimi nilikuwa najisikia raha, raha ya ajabu. Basi mchezo uliendelea mpaka namwambia Alex mtoto anataka kupumua kidogo jamani Alex. Sarakasi zimemzidi. Kwa Alex hata alikuwa ananisikiliza basi. Kwa tulienda pale mwendo mrefu sana. Hii siku naikumbuka vizuri sana. Hii siku ilikuwa ni kama ndio mara yangu ya mwisho mimi na Alex kuna nilio. Baada ya kumaliza pale nilikuwa nina kiu balaa. Nikatoka kwenda kwenye friji ninywe maji. He? Ndio nikakumbuka kwa kuiona ile juisi alikuwa amenipatia Zakia. Tena ilikuwa baridi. Nilitamani kuichukua nikanywa hapo hapo kama funda tatu hivi. Nikasogea kwenye kochi nikainywa yote mpaka ikaisha. Kama dakika tatu nikahisi kichwa sasa, nikaanza kuhisi kama kichwa kinaniuma sana. Yaani kichwa kinabangua, yaani kama mtu ananigonga na nyundo. Pale pale nikajikuta naishiwa nguvu. He? Mjomba mpaka nilishangaa kwamba hii ni nini tena. Nikataka niinuke niende chumbani. Mungu wangu, nilishangaa narudi chini nikaanguka mimi mwenyewe kwenye kochi kama mzigo pu.
Nikasema nini? Yaani nikajiinua tena. Sasa safari ndo kabisa hata mguu kuvuta hivi nikawa nahisi siwezi. Nilikazana kweli kweli, lakini mguu kagoma. Nikakaza tena ukagoma. Nikasema nimuite Alex. Mbona siwezi kuinuka kwenye ile kochi? Alafu mimi ni mzima kabisa. Yaani mie ni mzima kabisa tena wa afya, lakini siwezi kuinuka. Namuita mume wangu, nashangaa sauti hainitoki. Alex. Yaani siwezi kuinua mdomo, ila moyo wangu unaongea, yaani naita vibaya mno. Sasa mimi nikajiuliza nimefanya nini? Unajua nilianza kuhangaika niinuke, lakini mwili wangu wote ulikuwa umepooza. Wote, siwezi hata kuchezea ulimi wangu. He Mungu, nini hiki kimenikuta tena? Unajua nilihangaika pale mwenyewe hapo sebuleni, nikahangaika lakini wapi? Ilipita dakika akaja Alex akanikuta nimeanguka pale. Kiuno na miguu vyote viko chini, kichwa ndo kipo juu ya kochi hivi. Akaniuliza, wewe una shida gani? Mimi nikawa nataka kucheka alafu niseme. Yaani mwenyewe najishangaa. Yaani nashangaa eti kucheka nacheka, lakini sauti haitoki. Ni mdomo tu unacheza. Naongea lakini vitu havitoki, mdomo unainuka inuka tu hivi. Nikaona mbona kama hii issue ni serious. Ni Alex macho alimtoka. Hapo kinachofanya kazi ni moyoni tu. Nasema ni nini hii Alex? Alex anauliza, Salma amefanyaje? Nikasema ni Zakia, Mungu wangu, huyu ni Zakia, sio Mungu. Hili Mungu hajalipanga, limepangwa na Zakia. Sasa kwa nini amenifanyia hivi eti kwa nini wakati Zakia alikuwa ni rafiki yangu sana? Sasa muda huo mimi najiuliza hivyo, Alex alikuwa amechanganyikiwa. Ni machozi tu ndio yalikuwa yanamtoka. Naona kila kitu. Yaani kila kitu naona, ila kuongea ndio nilikuwa siwezi. Sasa nikawa nawaza, hii ni mimba jamani? Hata kama ndo mara yangu ya kwanza kushika mimba, hapana. Mbona Zakia amefanya upuuzi? Na anajua kabisa mimi ni mjamzito jamani. Hapo sasa ikabidi Alex aniweke kwenye gari, na tayari kulikuwa kumeshapambazuka, jua limetoka. Haraka sana akanipeleka hospitali. Nikafanywa pale vipimo na aliambiwa kwamba mimi nimepata stroke. Alex alilia sana. Akanikumbatia kwa muda mrefu huku analia. Mimi nikawa najisemea tu moyoni, Alex wangu, mbona mimi niko sawa Alex? Yaani mimi niko sawa. Nilianza kuona ndugu zangu na ndugu zake wengi sana walikuwa wamekuja. Mamangu alikuwa analia ananiuliza, nani amekufanyia hivi mwanangu? Nani? Mimi nasema mama, Zakia, jamani Zakia. Sijui ni kwa nini amenifanyia hivi. Nina uhakika ni yeye huyo. Yaani naongea lakini hawanisikii. Subira mdogo wangu alilia jamani. Ilikuwa ni kama msiba. Wakatulizwa lakini hawatulii. Wote wakatolewa nje. Hapo sikumwona Alex muda mrefu nye. Natamani kuwauliza vipi kuhusu mwanangu, lakini siwezi kuuliza. Nikiwa nimekata tamaa kabisa ndo nikamsikia mama mkwe anauliza, jamani vipi kuhusu ujauzito wake? Wakasema pale nipigwe ultrasound, na baada ya muda majibu yalitoka ya kwamba nina mapacha na wako vizuri tu. Jamani nilisikia huzuni jamani, yani mie da basi Bwana Mungu ndo anajua. Kwa nilikaa hospitalini wiki 2, hata nafuu tu sina. Wafanyakazi wanakuja wananiona, Zakia naye alikuwa anakuja. Nilikuwa namtizama sana, ila ndo hivyo kuongea nilikuwa siwezi. Nilikuwa naishia tu kulia. Nalia tu huku namwangalia, akawa anajishtukia. Moyoni najiuliza, huyu binti mimi nimemkosea nini? Mbona ananiadhibu hivi? Jamani hata nyinyi wasikilizaji, hebu mniambie mimi wapi nilipomkosea Zakia? Au mafanikio yangu yanayaonea gere? Nilitamani sana niongee kwa nguvu, ila mdomo wangu ndio hivyo, ulikuwa hautaki hata kidogo kutoka sauti. Nilikuwa natamani kuambia kwamba jamani mimi hata sio hospitalini, hebu nitoeni huku. Nye, Alex alikuwa anaulizwa na kila mtu ilikuwaje. Akasema kwamba nilitoka kwenda kunywa maji na sikurudi. Baada ya kutoka ndo akanikuta pale mimi niko vile na hajui shida ni nini ilonipata. Alex wangu alichanganyikiwa sana, maskini ya Mungu. Nakumbuka siku moja alikuja Zakia na Subira, wao wawili tu, na sikujua ni kwa nini wafanyakazi wengine hawakuja. Alikuwepo mama mkwe pamoja na Alex na Ino. Baada tu ya Zakia kuingia, mimi nilianza pale kulia. Huku namtazama, nililia mno mpaka pressure ikanipanda. Haraka akaitwa dokta, akamwambia kwamba kuna maneno labda mmemwambia mgonjwa. Wakasema hapana, tujamwambia. Dokta akasema basi kuna kitu kimesababisha pressure yake ipande. Alex alimtazama Zakia, alafu akasema, Zakia, ulimfanya nini mke wangu?
Yaani Alex baada ya kumuuliza, mimi ndo nilizidi kulia, na niliona kama Alex amenielewa. Ino akasema nahisi kitu pia. Leo ni siku ya tatu huyu Zakia akija hapa, hali ya Salma inakuwa hivyo hivyo. Kwa Ino akamsogelea Zakia. Zakia akaanza kutetemeka. Ino alimshika kwa nguvu akamwambia, sema ulimfanya nini Salma? Mimi sijamfanya kwa chochote, sijai kumfanya kitu. Hapo Zakia sasa akawa anatetemeka huko anajitetea. Mimi nilizidi kulia, moyoni nasema hapana, ni huyo huyo, ni Zakia huyo. Jamani, sijui hata nimemkosea nini mie. Sasa Zakia hofu ikamzidi, na ukimtazama tu unamuona jinsi alivyokuwa anababaika, anaweweseka, maneno anaumauma. Alex akamsogelea akamweka bonge la mkibao pa. Akamwambia nakuua. Umemfanya nini mwanamke wangu? Sema umemfanya nini? Hapo mkumbuke tupo private room. Wote tuliopo hapa ni ndugu tu. Alex alikuwa na hasira mpaka anatetemeka. Hivi unajua mtu ambaye ana hasira mpaka anatetemeka? Mama kamwai Alex. Yaani hapo mama mkwe. Sasa mama yangu unajua hakuwepo. Kwa hiyo mama mkwe akamwambia Alex, wewe ni mjinga eh? Unampiga sasa, kwa nini unampiga? Alex akamwambia mama, naomba niache mama. Ah, hapana, lazima tuongee taratibu. Sasa Zakia baada ya kuona mama anamtetea, Zakia si ndo akaanza kulia. Sasa wema wangu tumie kuja kumuona, mnanishikia uchawi mie, mimi sijamfanya kitu. Subira akasema hebu subiri kwanza. Shem, mimi mwenyewe kuna kitu sikielewi. Huyu Zakia ananiulizaga sana maswali mengi kuhusu dada, huwa sielewi. Kuna siku anasema sijui dada aliiba mwanaume wa mtu ndio maana kawa hivi, sijui ni. Kwa Subira hapa akanisogelea sasa. Akaniuliza eti dada, nataka kujua. Na wewe huwezi kuongea. Naomba nikuulize swali. Kama ndio, fumba macho yako, sawa? Na kama hapana, endelea kunitazama, sawa? Nikafumba macho kumaanisha fanya nimemuelewa. Subira akaniuliza, dada, Zakia alishakufanya kitu kibaya? Hapo nikafumba macho nikimaanisha ndio. Yaani ile nafumbua nakuta Zakia anavuja damu. Na hata sijui alipigwa kofi muda gani. Subira anamuamulia sasa Alex, anamvuta, anasema subiri basi, hata tujui ni kitu gani. Labda alimtukana au alimsema vibaya, shemu hebu subiri. Kwa sasa Subira akawa anamtuliza Alex. Alex anatetemeka. Ino katulia tu ananitazama. Yaani ananiangalia kweli kweli. Subira akarudi kwangu akaniuliza, dada, hicho kitu dada kinahusiana na wewe kulala hapa? Mimi nikafumba macho na machozi yakaanza kunitoka. Natamani Zakia nijibu mimi mwenyewe kwa nini kanifanyia haya yote. Sasa Ino akamwambia Alex, hebu niachie mimi. Ino akamshika pale Zakia akamwambia, wewe ulimfanyaje Salma? Oh, mimi sijamfanya kitu. Nyie mnasema alipata matatizo usiku. Sasa hata kumalizia ile sentence yake, Ino alimpiga kichwa mpaka kazima pale pale, huwezi amini. Moyoni nikasema kivumbi leo. Hawa vichaa wawili leo wanaweza kaua mtu hao. Alex akatoka akarudi na dokta. Mimi mwenyewe unajua mpaka niliogopa. Dokta mwenyewe aliogopa. Dokta akauliza amefanya nini? Ino akampatia pesa akamwambia mtibu huyu. Tuna kazi naye. Mtibie humo humo ndani. Basi nyie si mnajua tena kwenye pesa hakunaga linaloshindikana. Mpaka saa 5 za usiku ndipo Zakia anaamka. Zakia yuko hoi. Ino akasema mwache apumzike. Muda huo Alex alikuwa ameshapaniki. Kwa hiyo Ino ikibidi amtulize Alex kwamba mwacheni Zakia apumzike kwanza. Mimi nitamalizana naye tu. Hivi nyinyi mnaelewa nikiwaambia kwamba Zakia alikuwa anatetemeka? Tulilala humo wote. Mama mkwe yeye alirudi nyumbani. Kwa hiyo nikabakia na Subira wangu, Alex pamoja na Ino. Hakuna hata lipi tu na usingizi. Asubuhi mama alikuja, yani mamangu mimi mzazi, alileta chakula ndo akamkuta pale Zakia yupo. Tena yupo kwenye ile hali. Akauliza kulikoni? Alex akamwambia mama, hata usijali, sisi wenyewe hatujui bado, ila tu tutajua. Alex hapa akavua mkanda wake kiunoni. Akamwambia Zakia, yani ulipogusa ni kwenye kitovu cha moyo wangu. Na kuua leo hapa hapa na sitafungwa. Sawa, na mazishi yako nitagharamikia mimi mwenyewe. Sasa Alex aliposema hayo maneno, Ino akaingilia kati akasema, na kwa nini ugharamikie wewe? Kwani wewe ana familia? Alex, hebu sogea. Huyu nataka nimuue mimi. Yaani uweze amini, Alex na Ino walikuwa kama wanaigiza, ila mtu akiwatazama hivi wanavyomgombania Zakia, hey, Zakia alikuwa anatetemeka. Ino akamuuliza Zakia, kwa hiyo utasema hutosema?
Hapo Ino alikuwa amemuuliza Zakia huko anamsogelea. Kashika naye mkanda alikuwa ameutoa kwenye suruali yake. Alex akasema kuna kumuuliza bwana. Ino, piga zimia, kizinduka kesho tunaendelea mpaka ta. Sasa Alex kabla hata hajamaliza kuongea, tulisikia pale ukunga wa nguvu. Zakia alipiga kelele baada ya kupigwa na Ino. Ulikuwa ni mkanda mmoja tu. Ye mwenye Zakia akasalenda, jamani nisameheni, sio mimi, ni Judy ndo anajua, sio mimi. Sasa baada ya kusikia jina la Judy, mimi moyo kafanya pa. Yaani nilihisi wembe umepita kwenye kolomeo langu, yaani nilihisi pressure kupanda kwa kasi. Nilikuwa natetemeka kwa hasira. Natetemeka. Unajua kila mtu alishika mdomo. Wakawa yaani waliishiwa pozi. Hapo ndo mama mkwe naye akawa ameongozana na baba mkwe, ndo walikuwa wanaingia wote. Wakasikia kwamba ni Judy. Japo Judy tangu alipotolewa kwenye nyumba ya Alex akapangiwa sehemu nyingine, hajawahi kujulikana alipo. Hata pale alipokuwa amepangiwa hayupo pia. Sasa mama mkwe si ndo akauliza kwamba nini? Yaani Judy alifanya nini? Mama mkwe alimuuliza hapo Zakia. Huku akawa anatoa mioni yake, akasogea na kuketi pembeni ya Zakia. Oh, na hapo kwa Mungu, Judy aliniambia kwamba ametelekezwa akiwa mjamzito na baba wa mtoto wake, anataka kumuoa Salma. Kwa hiyo Judy aliniomba sana nimsaidie ili arudiane na baba mtoto wake. Nilimwonea huruma nikakubali, ndo akanipa hiyo juisi nimpe Salma anywe. Sikujua atapata shida gani, ila Judy aliniambia kama akinywa hiyo juisi ataanza kumchukia Alex na baadaye yeye na Alex wataachana. Hapo Zakia analia huko anasimulia huo mkasa. Unajua kila mtu kwanza alishusha pumzi. Mamangu mimi mzazi alianza kulia. Alex alishindwa kujikaza, akaja akanikumbatia. Alex alikuwa analia. Akaniambia, Salma mke wangu, naomba unisamehe. Nakuomba mke wangu, sikujua kama kuna siku utateseka kwa ajili yangu. Yaani Salma, tangu nijue mie hujawahi kuishi kwa amani mamangu. Na hata sijui najihukumu vipi mimi. Yaani wanakutesa hivi alafu una watoto kwenye tumbo lako mke wangu. Nya Alex aliongea kwa, unajua aliongea maneno mengi kwa hisia. Mimi nilikuwa nalia moyoni nasema Alex wangu, pamoja na yote bado nakupenda. Bado nakuwa, yani bado nakuhitaji wala sijakuchukia. Haya maisha kama wewe upo na mimi, hiyo inatosha babangu. Acha leo tu tupitie haya, ila kesho tutakuwa imara zaidi. Yaani hapo naongea maneno hayo moyoni mwangu lakini hayasikii maskini ya Mungu. Ino akamwambia Zakia, huyo Judy tutampatia wapi? Oh, mimi sijui, huwa ananipigia simu tunakutana tu sehemu, hata sipajui anapoishi. Aya, mpigie simu. Sasa hapo ikabidi Zakia achukue simu yake, akampigia Judy. Simu iliita kidogo tu ikapokelewa. Hapo ilikuwa imewekwa loudspeaker. Ikasikika sauti ya Judy tena yenye furaha. Shoga yangu, jana nimesubiri simu yako nikaona kimya. Ulimpatia yule mshenzi yule, ulimpatia ile juisi. Ilikuwa ni sauti ya Judy tena yenye furaha kweli kweli. Ushampaka. Mimi hapo moyo ukafanya pa, nimepakwa nini tena? Eti upo wapi? Hapo Zakia aliuliza kwa kubabaika. Judy kama alishtuka hivi, ile simu ikakatwa hapo hapo. Ilivyopigwa tena haikuwa inapatikana. Walipiga sana simu haipatikani. Alex alikuwa anatetemeka analia tu. Yaani mwanaume alikuwa ni mwekundu, sio macho tu, sio uso tu, mwili mzima. Ino akauliza kumpaka nini? Ino alimuuliza Zakia. Hapo kila mtu sasa alikuwa ameshika shavu lake. Mamangu ndo amechoka hata kulia wala kuongea, amebaki tu anasikiliza tu. Yaani haelewi kinachoendelea. Mimi mwenyewe ndo usiniambie, yani sielewi chochote. Hapo Zakia alipoulizwa kwamba alitakiwa nipake nini, Zakia akatoa kichupa hivi. Vile vichupa huwa ni vya janchu au wengi wanaita piko. Najua mnavijua hivyo vichupa. Na wengine wanaekaga ugoro. Akakitoa. Zakia alipokitoa kile kichupa akasema, Judy alinipa hiki kichupa nije nimpake kwenye unyayo wa mguu. Mungu wangu. Hivi mnajua nilitamani nimrukie? Yaani nilitamani nimrukie Zakia mie, ningekuwa nimepona. Wallahi angelala hospitalini. Kwa kipigo kikali kutoka kwangu ningemshusha kipigo. Yaani nilikuwa natamani nimrukie, nijirushe hapo nilipo. Nimrukie pale alipokaa. Nilisha tu kumtazama tu. Najitahidi ulimi ucheze niongee kitu ila ndio hivyo siwezi kuongea.
Nikalazimisha mdomo lakini unaenda upande, naanza kutoka udenda. Danyia, uchawi upo aisee, uchawi upo. Mimi Salma maskini nilikuwa mzima wa afya tele tele, eti leo nimelala kitandani kwa sababu tu nikamilishe furaha ya mtu ambaye alichezea mwenyewe furaha wakati ameikumbatia. Inauma sana nyie. Sijui ile dawa angenipaka miguuni ingekuwaje, sijui. Sijui ndo miguu ingekufa, sijui. Yaani ningezidi kuwa dhaifu, hata sielewi kwamba ile dawa ingeenda kufanya kazi gani. Kwa akaulizwa pale, hii ni dawa ya nini? Sasa Zakia hakuwa na majibu, maskini ya Mungu. Ino akasema jamani, hapa wa kumtafuta ni Judy. Judy lazima apatikane. Ino tena alisema hayo kwa msisitizo wote. Kwa hiyo pale wote ndani wakakubaliana. Alex akasema nitamtafuta hata kama akiwa kaburini, nitamtoa huko. Mamangu mzazi akasema pale, jamani, naombeni Salma huyu niende naye nyumbani. Hakuna haja yeye kuendelea kuwa hapa hospitalini. Sasa mama mkwe akanitaka, akaniambia, akamjibu mama akamwambia, nitamchukua mimi, naomba hiyo nafasi tafadhali. Salma tayari ameshabadili dini, naomba nianze naye maombi ya kiroho. Naamini tu atafunguliwa kila sehemu. Mama mkwe naye akanafanya ananitaka, lakini mamangu mimi mzazi alikataa kataka, yani kata kata kwamba hawezi kuniacha. Ino na Alex pamoja na baba mkwe kwao wakamuomba mno mimi nikahangaikiwa kule ukweni kwao. Kishingo upande, mama ilibidi akubali. Siku hiyo hiyo waliomba ruksa, nikaruhusiwa kutoka. Yaani mimi nabebwa, nimelegea kila mahala. Yaani ukinisimamisha hivi sisimami. Nilifikishwa nyumbani, nilitengenezewa pale chumba kwa ajili yangu, aliletwa dokta wa kuwa ananinyosha nyosha misuli na kunipatia huduma zinginezo hapo hapo nyumbani. Zakia hakuachwa aondoke. We alikuwa Bennett na Sie walisema mpaka atakapopatikana Judy ndo ataachiwa. Zilipita siku kama tatu nafanywa maombi ya nguvu ya kuvunja na kuteketeza uchawi. Watu hawalali usiku wote wanakemea. Sikuona hata dalili za kupona kusema kweli. Mama mkwe aliwaambia kina Alex kwamba wamtoe Zakia hataki kumuona. Na akasema anaweza hata akamwekea sumu hiyo Zakia mwenyewe. Ilibidi Zakia afukuzwe hapo. Huku Judy alikuwa anatafutwa kila kona, lakini amwezi amini Judy hakuwahi kupatikanaga. Siku zote nilikuwa naamini mwezi hautaisha, mimi nitakuwa nimeinuka kitandani. Ila nina furaha niko na Alex wangu. Lakini cha kushangaza, uliisha mwezi sina hata dalili hapo kitandani ya kunyanyuka. Jitihada za kila rangi zilifanyika. Ikawa miezi miwili, hatimaye tumbo nalo likawa linazidi kuwa kubwa. Mwanzo mama mkwe alisema labda ile mimba itolewe tu. Aise, niliposikia kauli nililia. Nililia, mbona walikoma? Yeye mwenyewe alikuja kuniomba msamaha akasema anaona kama vile tunateseka. Moyoni nikasema watoto wangu wanaendelea vizuri. Sasa kwa nini watoke? Kila tarehe yangu ya kliniki alikuwa anakuja nesi hapo hapo ananipima, maendeleo mazuri anasema. Kwa nilikuwa nakonda kwa mawazo, nawaza hii hali itakuwa hivi mpaka lini? Alex kipenzi changu alikonda kwa mawazo. Alikondeana, alikuwa kama vile kichaa. Hata kuchana tu nywele ilikuwa ni kazi kwake. Maombi na maombezi kila mahali. Kila mahali nilifikishwa, mpaka manabii wa Nigeria. Sijui wapi wapi kote nilipelekwa, kote unakokujua wewe. Na wengine walikuja nyumbani pale pale, lakini hapakuwa na dalili za Salma mie kama kesho nitaweza kuinuka. Hakukuwa na taarifa zozote za Judy wala Zakia. Maana baada ya siku chache walimfuata Zakia kwao. Wakaambiwa kwamba Zakia haijulikani alipo, aliondoka tu bila hata kuaga. Nikawaza huu ndo mwisho wangu umefika. Pengine nitafia hapa hapa kitandani ile siku ambayo najifungua, au hata siku ya kujifungua huenda sitofika. Nitakuwa nimeshaiaga dunia. Alex alikuwepo karibu mno na mimi. Asubuhi ananiweka kwenye kiti kile cha matairi, ananitoa nje. Ananiambia, mke wangu, umekaribia kupona mke wangu. Utakuwa na afya. Tutafunga ndoa baada tu ya wewe kuweza kujifungua. Mke wangu, tutakuwa tuna watoto wetu mapacha. Mungu ametupa baraka, uzao wetu wa kwanza kabisa huu. Basi ananipigisha story, nasikia vya kuchekesha, nacheka. Lakini sasa ndo moyoni, nachekea moyoni. Usoni tu niko kawaida tu. Tumbo nalo lilikuwa la miezi 6, watoto wangu wanacheza humo.
Na wasikia kabisa. Ilikuwa ni mimba yangu ya kwanza, natamani kumwambia Alex, hebu shika uone mateke ya watoto wako. Lakini naweza vipi? Siwezi hata kidogo. Naishia tu kulia kwa huzuni. Huzuni ambayo ilitakiwa kuwa furaha. Hapo nilikuwa nimeandikiwa tayari operation. Yaani kwamba nitajifungua kwa operation. Alex alikuwa akibahatisha, yani wakati anaposhika tumbo anasikia watoto wanacheza, basi anafurahi, ananipongeza, anasema Salma, mtoto anakuumiza eh? Basi mimi natabasamu, sijui kama hata alikuwa anaona tabasamu langu, I don't know. Mamangu mzazi ilifikia hatua akasema ataanza kutafuta maustadhi nitibiwe Kiarabu. Mama mkwe akawa alimbishi sana, anasema kwamba tusichanganye, tunakuwa kama vile tunamchanganya Mungu. Lakini Alex akasema yani chochote kitafanywa ili mradi Salma ainuke, hata kuroga au kuanga nitawanga. Bado natafuta tu mganga wa miujiza hiyo. Chochote kifanyike. Mungu ndiye anayejua ipi ndio njia sahihi. Tunachofanya hatumdhuru mtu, si tunachotaka mtu apone. Kwa kishingo upande mama mkwe alikubali. Maana huyu mama naye unajua tena ile umwambie kitu masuala hayo ya kimungu Mungu. Sasa ukianza kumletea tena mambo ya mostazi au waganga kienyeji kidogo. Lakini Alex aliposema tu chochote kifanyike mradi mimi ninyanyuke, mama huyu ilibidi sasa awe mpole. Sasa siku moja alikuja Subira mdogo wangu. Akaniambia, ni dada, leo na furaha sana. Nikamuuliza kuna jipya gani mdogo wangu? Hapo nauliza tu moyoni, lakini sina hata uwezo wa kufungua mdomo kumwambia. Kwa Subira akawa anaendelea tu kuongea. Akaniambia, dada, huwezi amini. Baada ya kipindi chote Ino ameniambia ananipenda. Unajua kwanza nilicheka sana. Hiko ndio kitu ambacho nilikuwa natamani mno kukisikia mno. Kumbuka hapo nacheka, hakuna anayeona mimi nacheka. Yaani mimi nafsi yangu ni nzima kabisa. Yaani mimi nafsini ni mzima kabisa. Sijui ni kwa nini siwezi hata kujitingisha. Sasa Subira akaendelea tu kuniambia, dada, ujue Ino kaniambia eti tufunge ndoa hivi karibuni. Na alisema atakuja kukuambia, lakini mi mbea. Basi akanihadithia pale alivyoambiwa. Hapo mimi nafurahi kweli kweli. Hatimaye mdogo wangu amepata mwanaume sahihi sana kwenye maisha yake. Mdogo wangu Subira akaniambia, dada, mimi siolewi mpaka wewe uweze kuamka hapo ulipo. Ujue dada yetu mkubwa analinga sana eh? Kasikia sasa hivi tuna maisha mazuri, eti ndo anapiga simu kila siku. Mnafiki kweli yule. Subira anaendelea kunihadithia mengi tu, lakini mimi moyoni nikasema msamehe tu, ndiye dada yetu, hatuna njia nyingine hapo. Mdogo wangu Subira aliondoka baada ya kupiga story. Akaniambia biashara inaendelea vizuri, ameongeza mtaji umekuwa ni mkubwa na ameongeza mpishi mwingine ambaye anapika vyakula vya Kirasia. Na eti akaniambia kwamba wanaoda mpaka za watalii. Alex aliwaunganisha na wateja wengi sana wale wa VIP. Mimi nilimshukuru sana. Lakini ndio hivyo, unashukuru kimoyo moyo, lakini Subira haoni kama unamshukuru. Baada ya mdogo wangu Subira kuondoka, muda kidogo tu alikuja Ino. Ino akawa amekaa pembeni yangu. Kwanza alinitazama alafu akanipiga busu shavuni. Akaniambia, hichi tu naomba nifanye na usinikasirikie. Mimi nilicheka, akaanza pale visa vyake. Sando kunibusu mie shemeji yake jamani kweli. Ino akaniambia, bwana, nampenda sana mdogo wako Subira. Unaniruhusu kwenye hilo? Mimi nilifumba macho kumaanisha kwamba ndio. Asante Salma. Hope uinuke hapo haraka. Maana mdogo wako akasema hataki tufunge ndoa mpaka wewe uwepo kwenye harusi ucheze. Yani urudi tu kwenye ile ya kawaida. Jamani, mimi mamangu mzazi alianza kuleta maustadhi wa kila aina. Au maustadhi walikuwa wanakuja kwa ajili ya kunisomea dua. Ikawa leo kwa baba mchungaji, kesho kwa ustadhi. Alex alisharuhusu chochote kifanyike mradi tu ninyanyuke. Asubuhi ustadhi, jioni mchungaji. Hayo ndio yakawa maisha yangu mapya kabisa. Nilikuwa nimechoka, natamani kuambia hebu niacheni jamani, niacheni. Lakini sasa haya naongea, sauti inatokea wapi? Sauti haitoki. Lakini ukweli ni kwamba nilichoka kuhangaishwa. Nikawa natamani waniache tu. Mwisho wangu Mungu ndiye anayejua. Kama kote huko kumeshindikana, basi wacha tu tubaki tunaangalia tu Mungu atafanya nini. Sasa siku moja hapo mimba yangu inakimbilia miezi 8. Kuna mtu alimpigia simu Alex na akamwambia kwamba amemuona Judy hospitalini alipokuwa amelazwa. Wapi? Akasema Arusha, amejifungua. Unajua ilikuwa ni kama ni miujiza. Alex akaniambia, mke wangu, naenda kumleta huyu mshenzi hapa. Atachagua afe au autoe huu uchawi wake aliokuwekea.
Waliondoka muda huo huo Alex na Ino kuelekea Arusha. Na mimi maombi yangu yote nilikuwa naomba miungu yote kweli Judy apatikane. Ndicho nilichokuwa naomba. Kiukweli nilisali sana Judy aje. Japo nilikuwa na uhakika wote kwamba hata kama akija hana cha kunisaidia, maana mtu anaweza kuroga na sio kurogoa, sijui kurogoa, sijui kufanyaje. Yaani kutegua ule uchawi alioutega. Lakini aje tu tutajua huko huko mbele ya safari. Mamangu alikuwa yuko karibu sana na mimi, maana mpaka alihamia hapo hapo ukweni kwangu. Zilipita siku mbili. Alex alisema kwamba hospitali wamekuta amesharuhusiwa. Ni kweli alikuwa yuko hapo kwenye hospitali. Kwa sasa wanautafuta mtaa ambao wanafanyaje anaishi Judy, maana hospitalini tayari alisharuhusiwa kuondoka. Kwa bado hali ilikuwa ni ngumu. Wiki ilipita ndipo mdogo wangu Subira akaniambia kwamba Judy amepatikana lakini amejifungua mtoto wa kike. Nikasema afadhali kama ni mtoto wa Alex. Huyo ndo wa kwanza. Siku inayofuata Judy bwana alikuwa mbele yangu. Sijui ni uzazi au ni nini, Judy alikuwa amekonda. Alionekana hakuwa hata vizuri. Judy alikuwa analia na kusema kwamba yeye hajawahi kufanya ujinga kama huo, hajawahi kabisa. Huyo Zakieti kwamba alikuwa anamsingizia tu hajawahi. Ino unajua alitaka kumpiga lakini wakamwambia hebu wakamwambia muache, maana ametoka kwenye uzazi. Kwa Judy alifanya anashikilia msimamo wake kabisa kabisa kwamba hajafanya hivyo. Alex akamuuliza vipi kuhusu mtoto? Huyu mtoto sio wangu Judy, si ndio? Judy akawa anajiumauma pale. Tupo familia nzima ya kwetu na ya kina Alex. Judy amewekwa pale mbele anatetemeka hatari. Ino akamwambia bwana wewe sema bwana, huyu mtoto sio wa Alex. Oh, wa Alex. Alex akamnasa bonge la mkibao pa. Akasema uone hata aibu? Mshenzi wewe. Kwa hiyo ulilala hadi na Felix. Wewe mwanamke una pepo gani wewe? Sasa hapo ndo picha ikaja. Ase yule mtoto ni Felix mtupu. Yaani kama vile imechukuliwa sura ya Felix afu akawekewa mtoto. Ino akasema Mungu wangu, hivi kwa nini nimeshindwa kulimaki hili mapema hivi? Baba mkwe naye akamwambia Ise Alex, una macho. Yaani kweli nilikuwa nasema huyu mtoto wala hayupo kwetu. Ila sikuwaza kabisa kama inaweza kuwa ni Felix. Felix aise. Kwa hiyo ulikuwa hujui kama Alex na Felix ni marafiki wanaokaribia undugu kabisa. Etwe binti. Hapo Judy alianza kulia. Akaambia baba, nisamee baba, hata mimi sikuwa najua kama Felix ananilazimisha kutembea naye, haikuwa kwa ridhaa yangu na nilikutana naye tu siku moja. Hapo Ino akacheka. Eti wewe huyo Judy ndio umelazimishwa wewe? Au ndio ulimlazimisha Felix? Sasa hapo Alex akaona hapa mambo yanakuwa mengi, akampigia simu Felix akamuuliza uko wapi? Felix akasema ndo natoka job. Alex akasema naomba uje nyumbani hapa. Pitia sasa hivi kuna dharura kidogo. Basi Felix akasema okay poa nakuja. Baada kama lisaa hivi Felix akawa amekuja pale. Felix unajua alishtuka kumuona Judy. Ila akawa anajichekesha chekesha eti za miaka Judy umepotea upo wapi? Yaani maswali yakawa mengi. Alex akamwambia sikiliza Felix. Kweli Felix ulishindwa hata kutembea na watu wote wale, ukaenda kutembea na mwanamke ambaye ulikuwa unajua kabisa kwamba ni wa kwangu. Sasa hapo Felix akabaki anamtazama tu Alex. Alafu akasema mbona sielewi Alex? Alex akamwambia unajua vizuri tu. Wakati mimi nahangaika na Judy na kuja kukushtakia, kumbe na wewe ulikuwa unakula hapo hapo, si ndio? Nye Felix alishtuka. Akakana kabisa kwamba hajawahi kufanya upuzi kama huo. Na anawezaje kutembea na mwanamke wa ndugu yake? Eti Alex ni kama ndugu yake na hawezi kufanya upuzi kabisa. Sasa kila mtu alikuwa anamwangalia tu kwa jicho la mshangao. Alex akamwambia sikiliza Felix, haina haja wala nini. Hatukukuita hapa kwa ajili ya hili. Mie niko na Salma wangu, nimemchagua kupigana naye vita popote pale. Kuhusu Judy nimekuita hapa kwa kuwa wewe ndiye baba wa mtoto halali na sio mimi. Sasa hapo Felix alishtuka. Akajifanya kama anauliza, eti nini? Mbona sielewi? Baba mkwe akamwambia hebu chukua mwanao na mwanamke wako, mtupishe Felix. Sasa Felix bado alikuwa anashikilia msimamo wake. Hapo ndio baba akamwambia Judy, hebu mpe huyu mtoto.
Felix alipomwona yule mtoto alishiwa pozi. Hivi mnajua ni kwamba alishiwa pozi? Mtoto anafanana naye mpaka mapua, kope, mboni, yani ndo kabisa. Judy, yani Judy. Sasa hapo akawa anababaika Felix. Anamkagua kagua kila sehemu yule mtoto. Felix mikono yake ilikuwa inamtetemeka. Judy akamwambia ndiye. Felix, oh, hapana, mimi siamini, siamini kwa sababu amefanana tu na mimi. Mimi siamini. Hii mimba ulisema ni Alex, yani kati ya wanaume wote uliokuwa nao leo ndo unageukia kwangu. Alex akamuuliza, kwa hiyo unataka nini? Ah, nataka DNA. Akamwambia okay, sawa. Kwa kila mtu alikubaliana pale wakapime DNA. Felix akasema nataka leo hii sasa hivi. Ino akamwambia hapa Judy atoki. Akizubata fia humu humu. Si hili sidanganyi. Judy, unanijua vizuri. Nitakufinyanga hapa hapa. Hakuna kutoka mpaka Salma ainuke. Salma asipopona unakufa humu humu ndani. Sasa Judy hakuwa na la kusema, hakuwa na la kuongea. Alikuwa analia tu kimya kimya, maskini Mungu. Alex alimpigia simu daktari wake aje hapo. Alikuja baada ya muda kupita, akachukua pale vinasaba kwa Alex, akachukua vinasaba kwa Felix na kwa yule mtoto wa Judy. Akawaambia majibu mpaka wiki moja ipite. Kwa Judy akaruhusiwa kwenda popote pale, japo alikana kabisa kwamba yeye hahusiki na maradhi yangu. Baada ya muda kupita, majibu yalikuja kwamba ni mtoto kweli wa Felix. Felix alimuomba sana msamaha sana, alimuomba sana msamaha Alex. Felix akakiri kwamba ni kweli shetani alinipitia. Mimi sikuona haja kujitetea zaidi ya kuomba tu samahani. Itakiwa tu aombe samahani basi. Alex akamwambia, sikiliza, mimi sijali yale yote. Sijali tena, ila tunaomba uongee na mzazi mwenzio kuhusu hali ya Salma. Nina uhakika 100% Judy ndo amemuumiza Salma kwa tamaa zake binafsi. Sasa hapo Felix ilibidi amuombe sana Judy aseme ukweli. Labda kwenye ukweli wake kuna njia inaweza kuonekana, njia ya mimi kupona, lakini bado Judy alikataa katakata kabisa. Tena alikataa kwa kilio chote na kuapa kwa miungu yake yote kwamba hajahusika. Felix alisema yeye anakaribia kuoa, kwa atachukua tu mtoto wake. Hilo lilikuwa ni gumu pia kwa Judy, maana aligoma kabisa, mtoto mwenyewe alikuwa kichanga, alikuwa bado mdogo. Felix alilazimisha akasema kwamba atampeleka kwa mama yake, maana maisha ya Judy hayaeleweki kwa sasa, na ukimwangalia tu unajua kabisa anapitia wakati mgumu sana. Kwa kuwa Judy alikataa sana, kila mtu alivunjika moyo kuhusu afya yangu. Alex alizidi kuisha, maskini ya Mungu. Alianza kunywa pombe kila siku, analia mbele yangu huku ananiambia kwamba Salma, nisamee sana mke wangu. Ino alikuwa sawa, sikutakiwa kuwa na wewe. Sasa hizo kauli zake Alex zilikuwa zinaniumiza sana. Natamani kumwambia kwamba asiongee hivyo, mimi sipendi. Natamani kumwambia asinywe pombe, natamani kumwambia hata anyoe ndevu zake, lakini sijui hata kama Alex wangu alikuwa anaoga, maskini ya Mungu. Da. Zilipita siku, wakasema hakuna haja ya Judy kuwa hapo, maana Alex alikuwa kila kirudi kalewa, anataka kumpiga. Kwa wakamwachia tu Judy aondoke. Mama mkwe alimwambia kama kweli unahusika kwa namna yoyote na matatizo ya Salma, Mungu akufungue moyo wako, uje utusaidie siku yoyote, na kama hausiki naomba utusamee sana kwa kukufanya uteseke kwenye hii nyumba. Sasa mnadhani kwani mnadhani Judy alijibu? Hakujibu kitu, alikuwa kimya tu. Mamangu alimpa hela mpaka ya nauli kurudi Arusha, na akamwambia nenda kaishi kwa amani Judy. Judy alikuwa ni mkavu, kimya. Wakamwaga akaondoka. Hapo mtoto wake alishachukuliwa na Felix muda tu, ila aliambiwa akihitaji kumuona aende muda wote ule kumuona. Siku moja majira ya usiku Alex alirudi kama kawaida yake. Na kwanza hata sijui kama Alex anaenda kazini, sijui, maskini ya Mungu. Siku hiyo alikuja chumbani, alikuwa amelewa sana, na kama kawaida yake kulala pembeni ya kitanda changu mara zote ndio huwa anafanyaga hivyo. Akawa ananiambia, Salma, natamani nichukue hii adhabu yako badala yako iwe kwangu.
Kama usipoamka itabidi nije kulala hapo pembeni yako na wewe. Wakati Alex anazungumza hayo, mimi moyoni nilikuwa nasema, Alex, mbona umekata tamaa kiasi hiko mpenzi wangu? Alex, mbona umekuwa dhaifu hivyo? Alex kusema ule ukweli aliongea maneno mengi sana. Nilikuwa natamani kweli kumshika walau kumpa moyo, lakini sikuwa naweza hata kujitikisa mimi mwenyewe. Nilijitahidi sana kusogeza mkono ili nimshike Alex wangu. Alikuwa ameinamisha kichwa chake pembeni yangu huku akiwa ameegesha hivi kwenye kitanda. Nilijitahidi sana huku naomba Mungu nimshike, yani mpaka nikawa nalia, huwezi amini. Sijui ilikuwaje. Unajua kuna muda Mungu anatenda miujiza. Nishangaa nimeweza kumshika Alex mkono wake. Kwanza mwenyewe Alex alishtuka. Alipoona mkono wangu akauliza, Salma we, Salma ume yani ni. Sasa hapo nikaongea moyoni kwamba yes, nimeweza mpenzi wangu, nimeweza. Niliongea moyoni, sauti haikuweza kutoka. Lakini huwezi amini, mimi kwa mara ya kwanza niliweza kutabasamu. Sijui kwa nini, yani sijui. Mpaka leo hii nasema sijui hata ilikuwaje ile siku. Niliweza kusogeza mkono wangu na nikamshika Alex, na pia niliweza kutabasamu. Wakati huo huo moyoni nilikuwa naongea mengi ya furaha na kumtukuza Mungu kwa hii siku. Alex kwanza alinikumbatia zaidi kama nusu saa hivi, alinibusu karibia mwili wote. Na hisi hata pombe pia zilimuishia kabisa kichwani. Ilikuwa usiku, lakini alipiga kelele nyingi, nyumba yote iliamka. Akamwambia Salma ameweza kunishika. Yaani anasogeza mkono. Mama mkwe akanifuata haraka akaniuliza, Salma ni kweli? Nikatabasamu huku nasema ndio mama, nimeweza. Hapo naongelea moyoni tu, lakini usoni tabasamu langu linafanya linaonekana. Mamangu akasema, Mungu wangu Salma unaweza hata kutabasamu eh? Mamangu sasa alinifuata, haamini ile kuona kwamba nimetabasamu. Akasema Mungu mkubwa, Mungu mkubwa jamani. Mama mkwe ndo akaanza kukemea pale huku anasali. Alisali pale wakaungana wote jamani. Hey. Yalipigwa maombi. Shetani naona alienda chooni kwanza kupoza. Maana sio kwa maombi yale. Zilisaliwa sala zote. Dokta akaitwa siku huo huo, akanipima akasema kwamba naona misuli yake inarudiwa na uhai. Mpeni muda, Mungu atamponya. Yaani kwanza mimi mwenyewe sikuamini. Nilibaki tu nasema asante Mungu. Nikupe nini mie? Nikupe nini? Basi mie sikuwa naweza kushika kitu kwa nguvu au kuhamisha mkono haraka haraka, nilikuwa siwezi, lakini walau niliweza kwa tabu sana kulipapasa tumbo langu. Hata mtoto alipokuwa anacheza niliweza kugusa na kuhisi raha ya mtoto wangu. Nilibaki tu nasema asante Mungu, asante. Nilibaki kufanywa maombi mara kwa mara, yani ndo kwanza ilianza upya maombi. Maombi ya kuvunja na kuteketeza ushetani. Lakini sikuwa natoka tena. Yani walikuwa wanakuja pale pale chumbani. Maana ilikuwa mwisho kabisa kujifungua, nilikuwa nipo katika harakati zangu za mwisho za kujifungua. Alex wangu akawa kutwa nzima anashinda ndani. Hata pombe alipunguza kunywa. Nikawa namshika nywele nazivuta. Yaani namaanisha sizipendi. Akaniambia naenda kunyoa mke wangu. Naenda. Hapo nilipoona naenda kunyoa ndo nikatabasamu. Ya kwamba okay, amenielewa kwamba nini ambacho nilichokuwa nakitamani. Si nikawa nawaza huyu hata nywele za chini huyu anakumbuka kweli kuzinyoa kama hizi tu za juu zinamshinda. Nikawa napeleka mkono kwenye suruali yake huko kwenye askari wake, alikuwa anacheka akasema umemisi eh? Nikacheka nikasema huyu mjinga kweli. Akaniambia pona mke wangu. Yaani 40 tu ikiisha tutakesha, si unajua? Nikasema wewe, mimi nataka kujua kama hata za huku kweli umenyoa nione. Hapo naongelea moyoni, nimekazana navuta zipo. Nguvu mkono hauna, yani upo tu legelege. Akaniambia haya basi subiri, nafungua. Nafungua mimi mwenyewe, subiri subiri basi. Nikacheka kweli, akafungua jamani zipo. He. Jamani. He. Nikasema moyoni ukome. Huyo alipofungua ile zipo nilijikuta na misi. Nikasema shindwa pepo. Ila nikafurahi, nikasema huyu hata kuchepuka huyu achepuki huyu. Maana soko nyasi zile jamani, ka ni mchafu jamani, Alex amekuwa mchafu. Hata huko akienda kuchepuka huko anadhalilika. Kwanza hakuna mwanamke ambaye atavumilia kuchanwa chano na lile stili waya lake. Limekuwa refu. Kama anasuka.
Yaani unaweza ukasuka mabutu kabisa na hilo butu lenyewe linaning'inia. Sasa alipopiga kelele nikamvuta tena. Akaniambia Salma, naumia. Hata kushika na niliumie sijui bwana. Nikajikuta tunacheka. Maana alivyoongea ni kama vile ananidekea mie, kichwa chake huyu mpuzi. Lakini nilikuwa na furaha kumwona Alex wangu at least anacheka hizi siku. Alikuwa analia kila siku. Yaani akawa mpaka alikuwa, maana alikuwa mpaka mlevi, mlevi wa pombe za kienyeji. Alikuwa ni mchafu. Mpaka ule uhandsome wake ulianza kupotea. Akawa na rangi mbaya. Yaani sijui hata kama alikuwa anaoga, maskini ya Mungu. Kwa wakati huu huyu mwanaume wangu alikuwa anapitia wakati mgumu mno wakati mimi naumwa. Basi bwana, kwa maisha yaliendelea. Nilianza kuona tabasamu kwa familia yangu. Sikuwa nimepona, lakini nahisi niliwapa matumaini makubwa sana. Siku zilienda, muda wangu wa kujifungua ulifika. Jamani, je, unataka kujua kama Salma alijifungua salama ama ilikuwaje? Basi usikose katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 5, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Salma kutoka kwake Baby Love. Mimi naitwa Ankojay. Asante sana kwa time yako, nikutakie wakati ulio mwema. Bye bye, tukutane katika sehemu ya mwisho tupate kujua kama Salma alijifungua salama au la.